Watu wangu ni aje? Karibuni kwa YouTube channel yangu mazee, na tunatembea US. So leo ninawapeleka place inaitwa Myrtle Beach. Myrtle Beach iko South Carolina. South Carolina iko southeast USA. Hapa hivi mazee hakunaga snow. So ilikuwaga birthday ya mtoi wangu. Nikasema wacha nimpeleke fishing mazee. So tunaenda deep sea fishing. Mi napenda fishing mazee juu ya relaxation. Fishing waga mazee ni hobby yangu napenda sana. So mnacheki mazee vile huku ni ku green. South Carolina kuna kwanga ku green sana. So ukienda fishing kama una boat unaendaga kwa fishing charter. Kuna macharter zinaitwa fishing charters wanakupeleka hapa hivi. So tuko hapa hivi mazee nawapeleka. So tukaenda kwa hii fishing charter, tulikuwa tumekomboa, umekomboa alafu unaamka ngware. So ilikuwa 5 a.m. in the morning. 5 a.m. in the morning ndio tukakomboa hii fishing charter ikuje itupeleke. So ukiingia kwa marina, marina ni mahali boats zoupakiwa mazee. Na hapa hivi mtu wangu boats ndio ifike uon boat, ndio kijana wangu hapo hivyo ako tayari na virago zetu. So ndio hizi ma fishing charter. Hizi ma fishing charter ndio zupelekaga watu fishing hapo hivyo. So iko na kila kitu, iko ready kukupeleka. Unaona kama hii nini inaitwa hii Wicked Tuna. Hii ni hoteli. So hiyo boat ndio inaendeaga fish huko kwa ocean, alafu inazileta zinapikwa kwa mkahawa. Mazee ndio hiyo mkahawa hapo hivyo inaitwa Wicked Tuna. Na bana ule mtu alikuwa ndio hii boat tunaenda nayo. Ndio hii boat tunaenda nayo. Mazee ma boats bana. Ndio fika mahali uchukue ukue bei mtu wangu ununue boat ni pesa. Boat ni pesa mtu wangu, lakini zina njaro ingine fiti sana. One of the things napenda about fishing ni man, ukiwa huko hivyo kwa open seas. Wachiki kama hii boat hapa hivi tukiongea prices, hii boat ni 3 million US dollars. Hiyo ni kama 320 million Kenya shillings. Ukienda kama hiyo mazee ni 2.5 million buda US dollars. So man, unaongea juu ya pesa mingi mtu wangu, pesa tutalipa China itunyamazie for a while. Yani boat kama hii mtu wangu hainunuliki. Ikifika mahali mtu wangu ati unanunua boat yako, we umeomoka mbaya. So if hii boat iko hapa, by the way, ilikuwaga kwa movie inajiita Caddyshack. So hiyo boat iko hapo hivyo. So ndio tumehit sasa, tumeingia kwa nini? Sasa hii ni inlet. Watu wajui ukiingiaga kwa ocean, ndio nini ocean inakuaga na inlet. Inlet ndio inaingia kwa ocean. So hii ni inlet hapa hivi, na tutasafiri sana before tuingie kwa ocean. Haitwi ocean fishing, inaitwa deep sea fishing. Msiniulize kwa nini wasiite juu hii, kwa nini wasiite nini bana? Juu ni Atlantic. So Atlantic Ocean iko nini? Iko East Coast. Alafu Pacific iko West Coast. So yeah, watu hawajui geography ya US, Pacific Ocean iko karibu na nini? Na California, hapo hivyo California, watu wa Washington, Pacific Ocean iko karibu na hao. Alafu Atlantic Ocean iko East Coast bana. So watu kama North Carolina, South Carolina, hizi manini, hizi ma East Coast, hizo manini zote akina Massachusetts, akina nini, akina New York. So along hiyo coastline akina Maine, nini, Delaware, hapo ndio hao ni watu wa Atlantic Ocean. So man, alafu kitu ingine ndio mazee ukuje uone, unaona hizo properties ziko hapo, hizo ni houses ziko mtu wangu, ziko kwa nini, ziko kwa hey, ziko kwa beach, ziko kwa karibu na nini inlet. Hizo hao ni pesa kibao sana juu watu kao uko na dock kwa nyumba yako, na watu kao wengi uko na boat, so unaingia kaka boat, unaingia kwa ocean mtu wangu. So mi ile kitu mazee niwaambia mu upendaga bana, ndo huyu ndo nini wetu, huyu ndo tour guide wetu, huyu ndo msee leo atatusaidia story ya fishing mazee. So ndio ana set hiyo radar, hiyo kitu unajua lazima hiyo kitu inaekangwa ndani ya nini, inaekwa ndani ya maji kustabilize. Hiyo ni kama unajua ukiwa kwa ocean mtu wangu hauwezi angusha anchor. Anchor ni kitu kiheavy kina ankanga Nini boat yako isimove, lakini ukiwa huko hivyo, mtu wangu, kwa ocean hauwezi angusha anchor. So kuna hiyo nini, hii ako ni ka anchor, lakini ni ka mobile anchor, kana nini, kana stabilize boat ukiwa kwa ocean, mtu wangu. So tumefika, man, unaona hizi ma views, mtu wangu, ma views kwa ocean hakunaga kitu kaa hii. Ukienda fishing hizi mupendaga hivi, unachiki hizi ma waves, mtu wangu, ni peaceful, buda, lakini unaomba kusikue na stormy waters na nini, lakini obviously unaangaliaga weather vile kunakaa bana. Alafu unajua vile aka kaboat ketu akakuwa kakubwa, the smaller the boat the more waves zinazitupa. So tulikuwa tunaenda, mtu wangu, ikirushwa juu na maji, ikirushwa juu na maji. So ndio tumeingia hapa hivi, alafu kuna watu wengine pia wako kwa fishing charter. Hizi ni ma fishing charter, mtu wangu. Tembea US, tembea US, tuko South Carolina. Hiyo jina ni Myrtle Beach, lakini ukiisoma na Kikenya inasomeka kama Myrtle Beach, lakini ukisoma na ki Hong Hong he ki Mapoa ki America wanaita Myrtle Beach, Myrtle Beach mazee. So kawaida mazee, kawaida hizi nani hizi nuaga na technology. So on top of hiyo nini kwa anchor ya boat iko bado na technology ya kuangalia samaki. So wako na makamera huko chini, zina maradar, makamera zinaangalia mahali fish iko. So unaona kwa uwezi fish tu anywhere, unajaribu kutafuta mahali fish ni wengi. Juu ocean ni kubwa, kuna mahali hakuna fish na kuna mahali kuna fish wakiwa wengi. So unajaribu kutafuta ile design mahali kuna fish kibao mazee, mahali unaona fish mingi. Na mara mingi ndio unaona kama sasa utu tuboat tuko ukipatanga tuboat huko hivyo kwa ocean zinakaribiana, hiyo inamaanisha hapo hivyo hiyo surrounding kuna nini mingi, kuna fish kibao. So ndio unapata kuna tuboats twingi sana hapa hivi, na ndio tunaanza kucircle about. So hapa hivi ni ujanja ni ile ukitumia hizo radar technology, hizo camera systems za kuangalia chini mahali fish iko, inakupeleka mahali unafaa kwenda kufish. So before uangushe nini, mtu wangu, before uangushe fishing line ushike kitu, ndio hiyo. Hii ndio sasa hapo sasa ndio tunamlipia. Huyu msee unamlipia pesa akufanyia hii kitu bana, akufanyia hii kitu. So mimi na kijana wangu ilikuwa mia ngapi? Ilikuwa mia kama saba, 6 hours. $700, 6 hours. $700, mtu wangu, ni kama ni pesa ngapi? $700 ni kitu kama 70K kupelekwa deep sea fishing. Juu hii kitu nayo unajua before ununue boti yako ukuwe na nini, lakini ni vitu unafanyaga once in a while mazee. Una enjoy life. Juu utawahi sema lini ati niliendaga deep sea fishing, mtu wangu? Hizi ni vitu tulikuwa tunaoneaga kwa view sasa. So tumefika mahali inakaa mazee, hii ndio area. Budo umecheki. So ma fishing lines zimeingia ndani na unaona ako kasamaki buda. Buda, hii kitu ina kitu nakwambia, nilikuwa nimeshika kitu inaitwa bullfish. Hii bullfish ni mzito, unajua mimi ni mzito, mtu wangu. Hey, karibu ni tupendani buda. Hii ni munyama. Angalia hii munyama, mtu wangu. Angalia hii munyama. Buda. Hii ndio inaitwa bullfish. Guy, cheki hiyo kimoda. Angalia hiyo kimoda, mtu wangu. Hii ni samaki. Hii ni samaki inaweza wafidi nyinyi kijiji yenyu yote. Buda. Hii wanaita hii ni hii samaki ilikuwa karibu 50 nini 60 pounds bana. 60 pounds. Hizo ni kilo ngapi? 60 pounds. Hizo ni kilo kama 40 ama kitu kaa hiyo. Yaani samaki kubwa. Unacheki na vile imekodoa macho, kodo. Hiki kisamaki, mtu wangu, karibu kiniingize kwa ocean bana. Hii ni kitu heavy buda. Alafu unajua mazee, ukishashika hii nini yetu hatukwaga tunashika tuiweke, ili kwa catch and release. Alafu ndo kijana mazee birthday yake Yeye alikuwa so excited, ni boy anakuwaga very excited na yeye. Hizi ni once in a while, hizi ni once in a lifetime experiences mazee, na hopingi ata remember akikuwa mkubwa. So tunaona yeye ameshika, ndio huyo amenini. Ndio amejitolea bidii, ana reel in, ku reel in samaki. Ndio huyo. Alafu hawa sasa walikuwaga, ama boys wawili walikuwa watu nini sana, walikuwa watu tulishika masamaki kibao. Hii ni pen, hii I think hii ni wanaita penfish mtu wangu. Hii ni penfish. Penfish mtu wangu, hii ni kitu inaweza kukukata. By the way, hii penfish ilikata huu boys. At some point kuna tulishika ikakata huu boys samaki. Alafu lazima upause mtu wangu. Ukishika samaki, ukicatch and release lazima upause, lazima upige mapozi. Uonyeshe watu ulishika samaki. Yeah. But yeah, kijana alijibamba mazee, birthday yake alijibamba, alijibamba sana. Na hizi ndio vitu mazee unashukurungi Mungu. Mimi nakumbuka kuna mtu aliniambiaga mtu wangu nikiwa in poverty, ati watoi wako watastruggle kama wewe. Mi nikaambia God, God mazee, huyo msee ananiombea mabaya, lakini najua wewe ndio saa God Buddha. Na hizo words zake hazikutimianga. Man, yeah. Hizi ni once in a lifetime opportunities unafanyaga na familia. So unachiki watu wazungu sana sana ndio wanapendaga hizi njaro. Sisi wa Afrika tunaga hizi story. But kuna raha mtu wangu. Unachiki sasa cheki hizo, cheki hiyo, cheki hiyo, angalia hiyo sunrise mtu wangu. Hii ni maidhaa ya saa 6 a.m. in the morning. 6 a.m. in the morning. Tulibahatika sana mazee, ile area tulienda mtu wangu tulishika samaki kibao. Bluefish. So hii ni bluefish, tukashika penfish, mazee samaki zilikuwa mingi. Alafu lakini mi nikiwaga karibu, tukiwa karibu, tukienda fishing juu mi hupendaga kufish ka hobby. Tukiwa karibu mimi huzibeba na nina kitoweo. Na nina kitoweo, lazima uchukue picha. Lazima uchukue picha na kanini. Na kasamak, alafu unakatupa. Ndio hiyo kitoweo tubuliu. Ndio hii system nilikuwa nawaambia inaangaliaga level ya maji huko chini, alafu inakuambia mahali kuna samaki kibao. Freshi freshi mazee. So samaki zilikuwa kibao. Tulikuwa either walikuwa tulikuwa tunatumia nini mingi? Baits kibao. Kuna, sitaki kuwachanganyisha na stories za baits. Kuna baits yani unaweza tumia mikia za samaki. Ndio black bass, sea bass, black sea bass. Black sea bass ndio tulishika kibao. Samaki ya black ni bass ya black inaitwa black sea bass. Black sea bass. Alafu unaona lazima uchukue picha. Watajuaje ulishika samaki? Watajuaje ulishika samaki mazee? Kijana na grow. Kijana na grow na mpoteza meno ndio ma milk teeth zinatoka. Alafu ukishapiga picha unakatupa. Hizi mafish mazee zinakuwaga slimy, so ukishashika utoe, unaosha mkono na towel. Jua pia so fish inakuwaga na mascale na manini. So ilikuwa mazee, ilikuwa God alicome through. Ilikuwa better experience than hata nilifikiria mazee. Juu kijana alishika fish kibao, tulishika fish kibao sana. But ni hapo hivyo 6 hours. 6 hours na nini, ukienjoy scenery. Ukienjoy scenery ya ocean. Ya ocean. Bas. But yeah, so mazee ukiweza ikifika mahali pia mazee ni poa, ni poa. Si lazima ati ukue una all the money in the world una enjoy some of these things. Ukipata opportunity mazee nini. Na kuna watu wengi sana wa Kenya. Wa Kenya mazee, wa East Africa, watu wengi wa TZ mtu wangu. Yani ile state uliangukanga haujawahi toka. Yani ile ulianguka the same state bado unakaa. Haujawahi toka hiyo state, hujaienda kuangalia ni nini iko elsewhere.
Hautai hii ndio naambia tembea tembea US mazee. Na nitawa nini juu mimi nimetembea US. Niliwaambia nimekuwa kila state in the US all the way from Alaska huko juu to nini, to Hawaii mazee. So I think mnacheki hizi ma nini, sea bass. Inaitwa Black Sea bass, ndo tulishika kibao. Ndo tulishika kibao mazee. Una nini, unashika, una nini, unacheki picha, una nini, unacheki fish. But it's fun kunini kushika different kinds of fish. Different kinds of fish. One of the fish tulishika by the way ni inaitwa flounder, nini, flounder fish. Hiyo nani, hiyo mwenye boat ali decide kuikeep. Hii kitu vile inakaa macho. Hako ni kakitoweo kamutu. Unaweza shikilia na kaugali, lakini tulikuwa farthest mazee. South Carolina na mahali tunaishi Colorado ni far. So atunge nini? Hii ndio samaki by the way. Hii ndio samaki wameki wanapenda sana. Samaki wameki wanapenda sana. Samaki wameki wanapenda sana. Inafanana kama marlin lakini si marlin. But ilikuwa we caught so tulishika so many different kinds of fishes. Na ndo hii flounder. So hii flounder ilikuwa too good kutupa back. So at least umse uboys alikuwa anajiita Taylor. Uboys alikapeleka home at least. Ako ni kaflounder kakapeleka home a feed familia for the day. But maze, a very good day. Tulishika samaki kibao. After hiyo lazima kabot kaoshwe juu hizo ma scales na kushika mafish. Alafu kijana akakuwa captain for the day, but akajibamba sana. Akajibamba sana. So mimi nashukuru mazee, but ilikuwa deep sea fishing mazee, naipenda sana, napenda sana, napenda fishing. Fishing ina njaro. Siku moja, one day, pia mimi nitaangusha kabot nikuwe napeleka nani maboys fishing.